Hii ndio place mzee wa mababu huwa anakuwa. Na kwani ameenda wapi? Ameenda wapi? Naona hata ile damu alikuwa anapea mizimu bado iko pale kwa sahani. Ndio hii vifaa zake za kazi. Kwani ameenda wapi mzee wa mababu? Naye ajua hata kama nimeleta mtu wa kazi, nataka tupatane na yeye ana kwa ana. Unajifanya umefika hapa umekasirika sana mzee wa mababu. Hata kama una nguvu unapeana, kuna mahali umenikosea na kuna mahali unafanya inaharibika. Mbona mambo zako haziendi venye tunapanga? Nataka uniongeleshe. Mimi siko hapa kukuambia na kuomba, nataka uniongeleshe. Wewe unajifanya mzee wa mababu wewe. Huku ule mtoto anatakikana aje apelekwa baharini. Ule mwanaume nilisema aende azikwe. Ni nini iliendelea mpaka mwili yake ikapatikana na mtume? Ama una biashara ingine yenye sisi hatuelewi? Mzee wa mababu, naomba uniongeleshe. Sitaki kukusa kifaa chako chochote. Ile nataka uniongeleshe mimi Mama Shifuna. Kwa maana umekuwa ukinifanyia kazi miaka. Shikamoo mzee wa mababu.
Utajifunza kujitia adabu na kujua sehemu yako katika himaya hii.
Shikamoo. Shikamoo mzee wa mababu.
Mchezo hii imewaangusha wengi na kuwameza wengi.
Pole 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 pole, najua pole. Sitawahi ingia kwa himaya yako na kisirani. Pole pole, nitulize mzee wa mababu, kwa maana najikuna ile, najikuna mzee wa mababu, najikuna
Hiyo ndiyo ghadhabu
mzee wa mababu.
ya kutosikiliza.
No. Hey. Naomba tu nitulize mzee wa mababu. Mzee wa mababu. Hey. Mzee wa mababu, naomba nitulize tuweze kuongea.
Alala Kongo jijini Uganda.
Tusiharibu kazi. Mzee wa mababu, naomba tafadhali. Naomba sitarudi. Asante. Asante mzee wa mababu.
Lazima ujifunze kuheshimu wale waliokutangulia.
Asante, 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 asante. Asante. Pole. Pole.
Kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji.
Pole. Pole, pole, nasema pole, unisamehe.
Kilichokuleta hapa,
Nimekuja na huyu kijana mzee wa mababu. Ukuja ukamwongeze nguvu, kwa maana ile mwili ulipeana iende ikazikwe, iliweza kufufuliwa.
mwanamke yule mpumbavu baada ya kuangamiza mumewe alificha mwili mvunguni mwa kitanda.
Ndio naelewa.
Baada ya siku 4 mwili ule ulianza kutoa uvundo.
Ndio mzee wa mababu.
Majirani wakagundua kilichokuwa kinaendelea humo. Sasa nieleze, je, nani mjinga? Ni daktari ama ni yule alotibiwa na kukosa kufuata masharti kadri ya ambavyo anapaswa kulimeza dawa?
Ni yule alitibiwa mzee wa mababu, kwa maana hiyo changamoto imefanya mizimu zote zimeinuka. Kwa maana ule mwanaume kama angetolewa mahali pale, tulikuwa tunapokea mahela na pesa zilikuwa zimeanza kumiminika kama mvua. Na ndio maana unaona mfalme amenituma mahali hapa, kwa maana wewe ndio kiongozi wetu na wewe ndio mwisho, hakuna mwingine. Ndio nikakuja na huyu kijana uweze kumtibu, kwa maana huyo mwanamke nataka atafutwe, hata kama amebeba kuma kama yangu, nataka atafutwe, kwa maana hiyo ni biashara tulikuwa tumeweka na yeye.
Kisha Mama Shifuna,
Na mzee wa mababu,
Unafahamu kuwa mwanamke yule aliangamizwa na mtume
Ati nini?
na mume wake akafufuliwa.
Ai? Halafu sasa mzee wa mababu, kutakuwaje? Kwa maana sisi tunahitaji pesa, hatuna shida na kifo ya mwanamke, hatuna shida na mauti ya ule mwanaume, ila tu tufanye juu na chini tupate ule mwanaume tukamrekeshe mali tulikuwa tumemzika.
Wala usijali, kwa kuwa kuna mbea, mtoto kumanina, mtoto msenge, mtoto takola kunguni, mtoto takola kupe, mtoto sura kama suruali mzee na ambaye imetoboka.
Ndio mzee wa mababu,
Yeye ndiye ambaye alienda kuita Omari, Hawa pamoja na Aibu.
Huyo mtoto ni nani? Nieleze, kwa maana mimi sionangi uchungu ya mtoto, kwa maana si cha saa mimi mwenyewe ni tasa. Huyo mtoto anaishi wapi? Unaweza niangalilia kwa maeneo gani?
Mtoto huyo kundu la nyoka ni binti fulani, binti wa kambo wa mama yule na ambaye tuliweza kumfanyia tambiko.
I say, huyo mtoto namuelewa, kwa maana hata sisi alitusumbua sana, lakini ile dawa ulinipea ndio iliweza kumfanya akalala, tukaweza kufanya biashara yenye ilitupeleka kwa ile nyumba. Kwa hivyo ile dawa ilisha huyo mwanamke mjinga mpumbavu mwenye hajatiwa tole kwenye mkundu, akaenda kutoa siri yetu nje. Mzee wa mababu, naomba ukafanye kitu, na naomba unionyeshe ama unipe direction mahali huyo mtoto ako hivi sasa.
Huyo binti sasa hivi yu na baba yake nusu mfu katika jumba la yule mama pale alipokuwa anazichukua hela akienda kujenga kule Kilimani.
Sasa mzee wa mababu, tufanye jambo moja. Huyu kijana naomba atiliwe nguvu, na huyu kijana ndio atafanya lile kazi kupata ule mwanamke, hata kama ni maiti tunamhitaji. Katikati ya sehemu ya siri yake kuna kitu inafaa tutoe ndani, na ule msichana, ule mtoto mamake mwenye alienda tunamhitaji. Na ukumbuke ya kwamba mama ya ule mtoto nilichunguza nikapata mali huko, lazima tuende tumwandame.
Kijana, je, kijana
Babu,
utaifanya kazi?
nitaweza kuifanya kazi babu.
Je, utatimiza matakwa ya mizimu?
Nitaitimiza babu.
Mama Sifuna,
Na mzee wa mababu,
kwa wafanyikazi wote ulioniletea
ndio mzee wa mababu.
leo hii umenifurahisha.
Mzee wa mababu, ulijua ya kwamba nimepotea kwa muda, kwa maana nilikuwa ndani ya baharini.
Eh?
Na unajua ile sababu ya kunipeleka baharini ni huyo mjinga anaitwa Hawa, mwanamke mwenye hajui kuosha hata mwili yake. Na ule mwingine mtoto anaitwa Ivy, hajawahi jua maana ya kusani kusema nini. Na huyo mwanaume anaitwa Omari anatembea na wanawake kama wazimu. Hiyo ndio kitu ilifanya niingie baharini. Hii mwaka inaanza ndio nataka kukua mbaya kuliko sasa hivi.
Yavue mavazi yako, kwa kuwa unavishwa mavazi mengine. Hey!
Harakisha kijana na usonge karibu na mzee wa mababu. Simama mahali hapa.
Kwa maana ae na o ae o ae o ae
Nanjirama, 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 Nanjirama.
ae na nimekuambia usonge hapa.
Kijana, yavue viatu vyako, kwa kuwa hivi sasa yale namba yatakayojiri hujawahi kuyaona na macho yako. Je, utaibwaga damu kwa ajili ya mizimu hii?
Babu, niko tayari, nitaimwaga damu na sitaogopa yoyote yule.
Hey! Alelesele binji ni Kongo lijini Uganda. Yese muona no. Chuku chukumba. Ngada ngada nkwa. Ngada ngada nkwa. Ngada ngada nkwa.
Mzee wa mababu, kazi kwako.
Na waamuru mizimu 21, wale waliokosa mwili wa kuifanyia kazi, wale na ambao wako na hoja ya damu, wale na ambao watasambaratisha binadamu, wale na ambao wataifanya maya mizimu kuwa kuu na kuu. Mizimu hii, mizimu hii, mizimu hii. Walimleta mtume, nasi tunamleta malaika wa kifo.
Babu, nitaweza kutimiza kazi na sitaogopa yale matakwa ya mizimu.
Hey! Hey! Hey!
Nitatimiza malengo babu wa mababu.
Ngada ngada nkwa chukuchukumba.
La samba la mapanga le.
Ese muona lo chukuchukumba.
Suku sukumba.
Kazi lazima itafanyika,
Ndio mzee wa mababu,
lazima kazi itafanyika.
ndio mzee wa mababu.
Na ibadili mwonekano wako, na ibadili rangi yako, na ibadili moyo wako. Utakuwa na roho ya kumwaga damu, jinsi na ambavyo mimi Chukuchukumba ese muonano wa kazi hii utakuwa ukiifanya wewe, utakuwa unaifanya kafara, utakuwa unachinja watoto na utakuwa unaangamiza na kuifunga familia ya watu na ambao watashindwa kutii sauti ya mizimu hii. Jinsi na ambavyo mavazi yako yamebadilika, nafsi yako pia itabadilika vivyo hivyo.
Na mtume.
Basi kwa kitambaa hii unajua la kufanyia,
Pana mtume.
funga katika kiuno chako, kwa kuwa leo hii umeanza safari nyingine, mwendo nyingine. Hivi sasa tatumikia mizimu, nitakupa nguvu zangu, Nitautumia mwili wako kufanya maafa, nawe utafurahisha mizimu. Siku ndakapokufa utaiendeleza kazi ya mizimu, utaniridhimie, kwa kuwa mizimu wamependezwa na kazi yako.
Ndio babu.
Joka huyu anaitwa Babutali. Joka huyo ni kama yule mtumwa. Wakati wowote utahitaji kuwasiliana na mizimu, utamhitaji yeye. Je, unanielewa?
Kuelewa babu.
Joka huyo wakati na ambao imefika mida ya usiku, utakapotaka kuingia katika majumba, utaweza kumtuma, atakuwa kama kioo. Macho yako yataweza kuona yale macho ya mwanadamu hayawezi yakaona. Utakuwa unafahamu wale wazuri, wale wa kwetu na wale wa kule.
Naam babu.
Uko tayari?
Niko tayari babu.
Uko tayari?
Niko tayari babu.
Nanyiramao, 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 nanyiramao.
Ae nanyiramao, ae nanyiramao, ae nanyiramao, ae mao, ae ae.
Ah, kazi tayari nimeikamilisha. Shika mkongojo. Mkongojo huo si wa kawaida, itakuelekeza kwa kile na ambacho unastahili kukifanya.
Naam babu. Naam babu.
Mida, wakati na saa itakuelekeza, wala usiwe na shauku, kwa kuwa mizimu wanafahamu wanachokifanya.
Ndio mzee wa mababu.
Je, uko tayari?
Niko tayari babu.
Je, uko tayari?
Niko tayari babu.
Je, uko tayari?
Niko tayari babu.
Alelezele binti likongo lijini uganga rabakangere.
La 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 la.
Hey, hey, hey. Nkiri nkiri nya eze mmụọ chukwu chukwu mba na n'ọnwa. Basi kazi utaianza, utaijenga himaya kubwa kuliko ile langu. Siku nitakapokufa utaniridhimie kuwa macho ya mizimu.
Ndio babu.
Nenda ukaianze kazi, nenda ukaianze kazi, nenda ukaianze kazi.
Naam babu.
Mama Sifuna, ukimwona yule umeniona mie.
Naam mzee wa mababu. Ndio nakuelewa mzee wa mababu, na niko na furaha chungu mzima. Sasa hivi nitarudi baharini kupelekea mizimu ujumbe.
Kumbuka nimekupa msaidizi, naye atatimiza matakwa yako jinsi na ambavyo mimi ningeitimiza.
Mzee wa mababu, nakurudishia shukrani kwa maana hii mwaka inakuja 2026. Ninahitaji viungu za wanawake na wanaume. Mwenyewe najua kazi yake ni nini, na nimeamua kufanya kazi na mizimu, kwa maana Omari amejigeuza kuwa mtume. Juzi tuliona mwingine ametokelezea upande wa Kisii, sijui anaitwa mtume nani. Sasa nasi kama wakanga na wachawi tumeinuka mara 20.
Lazima tajigawanya mmoja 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 hadi ile siku na ambayo tutaujaza ulimwengu huu na kugeuza kuwa wetu.
Ndio mzee wa mababu. Na ukumbuke kuna vita kali sana mbele yetu. Tusipoita mitume na mizimu wote wakuja wazingira ulimwengu mzima, Omari ameleta shida sana, kwa maana yeye ndio mtume ameinuka, ana nguvu ulimwengu mzima, wakishikana na dada Sara. Nasi huyu kijana atapambana nao.
Maroho 21 ya mizimwi imeingia katika hiyo mwili. Mama Sifuna,
Na mzee wa mababu,
nenda utafurahia.
Ndio mzee wa mababu.